Kanisa la PAG ebushimbo, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, wameandamana hii leo kulalamikia kuhamishwa kwa mhubiri wao pasi kuhusishwa. Wakiongozwa na karani wa kanisa hilo Frederick Ambale, waumini hao wamemnyooshea kidole cha lawama kiongozi wao Magharibi kwa uhamisho huo wa kiholela. Kulingana nao, mhubiri wao Mary Luvembe amehamishwa baada ya kukosa kumpa kiongozi wao pesa na bidhaa nyingine alizoshurutisha kutolewa, huku akiwaahidi kufunga malango ya kanisa hilo hadi pale mhubiri huyo atakaporudishwa katika kanisa hilo.
Hatujapata communication yoyote kutoka kwake, communication ambayo ni halali kuonyesha kwamba kuna kitu fulani ambayo imefanyika. Habari zote ambazo tunaongelea ni hata fununu tu.
Sasa wakati wamekuwa na mikutano ya evangelist, overseer aliambia mapastor wote, kila overseer pastor amletee shilingi 8,000 na kuku. So vile hawako make hizo conditions, ndio maana wameambiwa waende wapi? Wahamishwe. Sisi hatuna shida na mchungaji wetu. Kama hakuna Mary, hakuna Nyang'ori. Kama hakuna Mary, hakuna wilaya. Kama hakuna Mary, hakuna center. But mgogoro kubwa inatokana na overseer because transfer inahusisha wale board wake wenye anafanya nao kazi kwa ofisi. But yeye anafanya kazi na watu wangapi? Yeye na mama mmoja anafanya most.
Hakuna wakati tuliitwa kama viongozi wa kanisa kuenda kwa kiongozi mwenye anashikilia district ya kwamba anafanya uhamisho wa mchungaji.